Tafadhali hii kilio kifike mwisho. Tumechoka.
Hao wanaosema ni Alshabaab wanawajua hao Alshabaab.
Hata nilivunjika mguu juu ya kutoroka, nimesema sitatoroka tena.
Mashambulizi ya mara kwa mara katika kaunti ya Lamu yamewaacha wengi na bumbuazi, huku maswali yakiibuliwa kuhusu kiini hasa cha mashambulizi haya, wengi wakinyosha kidole cha lawama kwa siasa na migogoro ya ardhi.
National Land Commission. Najua Independent Commission kama yako. Sijui ule uhusiano, lakini kama yawezekana kuna maswali mawili tu. Kwa nini ripoti yao haijakuwa implemented? Number 2, wakati kulikuwa kunaanza kufanywa county commission, county council, county government ilikuwa inasema inaanza kugawa mashamba.
Mateso ni hii ardhi. Hii ardhi inapiganiwa sana, na sisi tumeletwa huku kwa sababu ya hii ardhi. Ardhi inasemekana ni ya mwenyewe na yule mwenyewe hatumjui.
Jumapili ya tarehe 25 mwezi Disemba mwaka 2022, watu wasiojulikana walishambulia kijiji cha Taa, kuwaua kwa kuwapiga risasi watu wawili, kuchoma nyumba na kisha kutorokea msitu wa Boni. Hali ya tandabelua ikatanda katika kijiji hiki na kaunti nzima, huku wananchi wakililia serikali kuu na ile ya kaunti ili kuingilia kati na kuongezea ulinzi.
Tumechoka. Tumechoka. Angalia vyenye mahali tunang'ang'ana sisi wamama. Tumechoka. Ukiangalia hata mahospitali hatuna, lakini hivyo hivyo tunang'ang'ana kama wamama. Tunachoka. Hata wanaume wetu wanauawa. Tafadhali, tafadhali. Hii kilio kifika mwisho. Tumechoka sisi.
Siku tatu baadaye, Jumatano ya tarehe 28 mwezi Disemba mwaka 2022, saa 3:30 asubuhi, gari GKB 205U likaondoka makao makuu ya GSU kuelekea Mokowe chini ya Inspekta Gituma. Kufika katika msitu wa Witu saa 11 na dakika 45 hivi, wanapatana na vizuizi vya barabarani walivyodhania vimewekwa na maafisa wa KDF, ila walikuwa ni magaidi wa Alshabaab zaidi ya 10 waliokuwa wameteka nyara magari manne. Kunatokea makabiliano makali, maafisa hawa wanaitisha msaada kutoka kwa maafisa wengine na kuwalazimisha magaidi hawa kutoroka. Ila usiku ule ikaripotiwa kwamba watu wawili walikuwa wameiaga dunia, na hivyo kukazua ghadhabu miongoni mwa wananchi, huku wengi wakilalamika na kuiomba serikali kuingilia kati.
Serikali kupitia vitengo vyake vya security patrols zitaongezwa huku, na mkiona watu hawafahamiki pelekeni habari pale inapofaa.
NPR tutawaongeza hapa.
Tupewe vifaa vya kulinda, tujaribu kujilinda wenyewe, kwa sababu hii ya juzi tungekuwa vijana kama watano vile tuko na vifaa, hawa mahadui walipopiga hawangepata nafasi ya kuenda hata.
Mashambulizi haya yamezua taharuki katika kaunti ya Lamu, ikikumbukwa kwamba mwanzoni mwa mwaka huu kulitokea mashambulizi sawia na haya katika sehemu za Widho, Juhudi, Bobo na Milihoi, na kuacha watu zaidi ya 15 wakiwa wameiaga dunia, wakiwemo maafisa wanne wa GSU, matukio ambayo yalisababisha maandamano na mikutano ya kusaka suluhu.
Ningependa kusema sisi tukiwa NCIC, we are in solidarity with you kwa uchungu huo mnayo, bitterness hiyo, na ni vizuri kuwa na bitterness kwa sababu mtu hawezi kuchinjwa akiwa ni baba au ni kijana au ni nani, alafu useme huna bitterness.
Japo kumekuwa na misururu ya mikutano kati ya viongozi wa kitaifa na wale wa kaunti ya Lamu kusaka muamala na suluhu la kudumu, wengi wameonekana kutilia shaka mashambulizi haya, huku msitu wa Boni ukionekana kama kizingiti kikuu katika usalama wa kaunti ya Lamu.
Hao wanaosema ni Alshabaab wanawajua hao Alshabaab. Hii ni uhalifu, labda unahusiana na mambo ya ardhi, na hapa wako wale in charge ya security, na hili jambo watafuatilia, na mimi kama gavana wenu nitawafuatilie, wafuatilie mpaka hawa majambazi waliotenda hichi kitendo washikwe.
Nasema hivi, kama msitu wa Boni ndio sababu kuu ya kwamba kizazi chetu kitaangamia, Kuna suluhu nyingi. Wanyama si eti wana maisha makubwa kuliko binadamu. Ule msitu kama hauwezi kuchomwa, ambapo hatupendekezi kwa kuwa sisi pia ni wana mazingira. We have high voltage power ile inaenda port. Tukiweka nyaya sita hakuna mtu atawahi vuka hapo. Because hatutaki kujikita kusema kwamba they are not terrorist ama they are not Alshabaab. Hatutaki kusema hivyo, maanake huko kutakuwa ni kuchochea. Kama basi ni wale magaidi kugawanya mahali mwanadamu anaishi na msitu, wanadamu wetu walindwe.
Kukosekana kwa suluhisho la kudumu kwa mashambulizi hapa Lamu tangu mwaka wa 2014 kumeonekana kukatisha wengi tamaa, huku hali ya kulaumiana ikijitokeza hasa kutokana na matamshi ya baadhi ya watu,
Sasa hii ni Lamu, kuna wenyewe. Kwa nini wasiatoe wenyewe uongozi? Wewe umekuja, tunakukaribisha kwa mikono miwili, lima, fanya biashara, uza, nunua, lakini uongozi tafadhali, uongozi tafadhali, haki ya uongozi. Ndio utaniambia bwana, sharia au katiba imesema mtu Kenya aweza kusimama popote. Naam, lakini chunga na heshima ya watu wa pale. Mbona unakuja wewe kuwanyang'anya wenyewe uongozi?
huku wengi wakisalia wajane, mayatima na maskini hohehahe kutokana na athari za mashambulizi haya. Mioyo yote sasa imeelekezwa katika imani kwamba ipo siku ambapo kaunti ya Lamu itakuwa salama wa salmin na kurejelea hali ya usawa, undugu na ushirikiano. Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Lamu.